رب العالمين. إن الحمد لله وحده نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. أما بعد، huwa katika kufasiri Surat Al-Mulk. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, Surat Al-Mulk tumeanza jana kwa aya tano za mwanzo, na tumeona umuhimu wa sura hii kwamba mtu mwenye imani hasa nzito, mwenye khashyatullah, mwenye kujua kwamba anahitajia sura hii ili imtetee siku ya siku, mwenye kujua namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyohimiza, kama alivyosema Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وددت أنها في قلب كل مؤمن من أمتي. Ya laiti nilikuwa natamani kwamba sura hii iwe katika moyo wa kila mu'min. Tabaraka alladhi biyadihi almulk. Sura hii ya tabaraka alladhi biyadihi almulk, ya laiti kwamba itakuwa katika moyo wa kila mtu, kila mtu mu'min. Na kama ilivyokuja katika hadithi nyingine, Surat Al-Mulk, man qara'aha fi lailatin, Surat Al-Mulk atakayesoma usiku, faqad akthara wa atyab au faqad akthara wa atab, basi amekuwa amekithirisha katika kufanya jambo la kheri, katika ibada, katika kumdhukuru Mwenyezi Mungu, katika hofu, katika takwa, na amefanya uzuri. Sura Tabarak hiya almani'a min adhabi an-nar, min adhabi al-qabr, yenye kukuzuia na adhabu ya qabr. Narejea tena kwa sababu ya tujue umuhimu wake, ili tujihimize kusoma sura hii kila siku baada ya maghrib, mtu awe anajitahidi kusoma. Kana alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam, sallu ala nabi, kana alayhi salatu wassalam la yanam hatta yaqra alif lam at-tanzil, alikuwa halali mpaka asome alif lam mim at-tanzil, lam mim tanzil kitab la raiba fihi min rabbil alamin, surati Sajda, na wa tabaraka alladhi biyadihi al-mulk. Sura mbili hizi ndizo sura zake za kumalizia usiku wake kabla hajalala. Kwa hivyo ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa halali mpaka asome, ikiwa alikuwa anahimiza kwamba yareti ingelikuwa kila mtu iko katika moyo wake, yani nini? Kuwa kahifadhi aya hizi 30 kazihifadhi katika moyo wake, anazisoma hivi hifdhan. Wallahi nafurahi siku ya baadhi ya misikiti inapopita, kila baada ya maghrib watoto wanakusanyika juu ya msikiti, wanaanza kwa pamoja, bismillahir rahmanir rahim, tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Si mnajua misikiti mingine wanasoma kila baada ya maghrib. Hebu mtoto yule unafikiri anapoondokea toke naye na miaka 4 na 5 na 6 na 7, wewe unafikiri ataweza kuiacha yule alipokuwa mkubwa? Abadan. Katika malezi mazuri ya kumfunza mtoto kile anachokizoea toka udogoni, kile anachokizoea basi inakuwa tabu sana kuacha. Nyareti kwa maana katika majumba yetu tunahimiza watoto wetu pia na ndugu zetu, wadogo zetu, wajukuu zetu sio kwa wakubwa, kwamba waisome sura hii, hasa hii sura Al-Mulk. Wallahi ndo kitu tunachokitegemea sana hiki, maanake amali zako zikiwa hazitoshi, rehema za Mwenyezi Mungu kwamba bado hujapata za kutosha za kupeleka peponi.
Hata rehma zako za Mwenyezi Mungu kakutegea, kakuwekea rehma, nataka kile ulichokuwa kifanya chema cha duniani. Basi nayo Suratul Mulk, Suratul Mulk inakutetea kweli kweli mpaka inakupeleka kamata mkono, haya sasa ingia peponi. Kwa tabu hata nimeweza kukuamua hata ukaingia peponi. Jamani, Suratul Mulk, Suratul Mulk tunahimizana. Suratul Mulk, Umesikia? Kwa hivyo tujitahidini. Tumefika aya ya ngapi? Ya tano. Jana tukatusoma A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabih waja'alnaha rujuman lish-shayatin wa a'tadna lahum 'adhab as-sa'ir. Walaqad zayyana as-samaa ad-dunya, na kwa hakika tazyin ni kupamba, kudecorate, kupamba. Kwa hakika tumepamba mbingu ya dunia. As-samaa dunya, as-samaa al-mutadaniya, tunasema mbingu ya chini kabisa katika mbingu zilizokuwa mbingu zote saba, ya chini kabisa ndio hii mbingu yetu. Na hii sehemu tunayoiona upeo wa macho yetu mote unapoona si chochote mbele ya ulimwengu wote, samaa dunia ukubwa wake. Na hiyo yote Mwenyezi Mungu anataka kutuonyesha udhaifu wetu na utukufu wake Subhanahu wa Ta'ala. Udhaifu wetu na utukufu wetu. Na ikiwa yeye anawa challenge watu kwa kuambia katika aya za mwanzo, alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, tabaqa fawqa tabaqa, moja juu ya mwenziwe, ma tara fi khalqi rahmani min tafawut. Unaona makosa yote hamtoona, sio kwamba mnaona, hamtoona, matara mtoona kabisa. Tena anasema farji'il basar, rejesheni tena katika kutazama kwenu, katika kuchunguza kwenu, tumieni aina zote za madarubini mliokuwa nayo na zana za kisasa mlizokuwa nazo. Hal tara min futur, umeona chochote cha kosa katika maumbile aliyoumba Mwenyezi Mungu? Thumma rji'il basara karratain, tena nahimiza tena, rejesha tena, karratain bimaana marratain, mara ya pili rejesha, yani bimaana karratain, tena na tena na tena na tena. Utakuja utatazama tena, yanqalib ilaika albasar. Ukitazama mara ya pili, nadhari yako wenyewe itakurejesha nyuma mwenyewe. Umeizika, umedhalilika, unaona aibu, hujagundua chochote, maanake umetoka wewe unajigamba kwamba utaona makosa. Yanqalib ilaika basaru khasi'an, umehizika. Wa huwa hasir. Hasir ya mtu alikuwa kachoka na tabu yote, juhudi yote aliyofanya, kumbe hajapata chochote. Ala, sasa hivi umeshasarenda kwamba hujapata makosa yote, eh? Basi nakwambia nakuongezea sasa, walaqad zayyana samaa dunya bimasabih, na kuongezea sasa, kwa hakika tumeipamba mbingu ya dunia kwa taa na masabih lilidhaa, kwa ajili ya kupa mwangaza. Almasabih tafsiri zote nasema kwamba ni nyota. Nyota kama wakati mwingine inapotumika burujan pia kwa ni nyota, na wakati mwingine kama tupoona aya nyingine. Kwa hivyo lengo la mwanzo tumeshaona kwamba tumeipamba dunia, tazini samaa dunia, kupambwa kwa mbingu ya dunia kwa hizi nyota. Kwa hivyo moja katika mambo yanayotujulisha Mwenyezi Mungu juu ya nyota ni kwamba hii nimejalia kwa ajili ya kukupambieni. Hilo la mwanzo. La pili, waja'alnaha rujuman lishayatin, tukajalia kwamba ndio ya kupigiwa mashetani. Hilo la pili. La tatu, la mwanzo azina lisamai dunia, pambo kwa samai dunia. La pili rujuman lishayatini, kwa kuwapigia mashetani. Na jambo la tatu, yuhtada biha fi dhulumati albarri walbahr fi layali, unapata hidaya kwa kuongoza njia, kwa sababu nyota kazi yake ni kuwaongoza watu walipokuwa wakisafiri katika sahara zamani, wakawa wanatembea usiku, wanapotea mtu mpaka anaona nyota fulani ile, najua nyota ile inakupeleka pala fulani, nyota ile inakupeleka fulani. Kwa experience watu wanajua, eh? Kwa experience watu wanajua.
Na nyota zenye kutoka za kupa time pia, inakupa wakati na inakuonyesha direction, njia. Nyota alfajiri bado haijatoka, nyota ile ya saa 10 tayari, nyota saa 10 imepanda, au sivyo? Wavuvi wenyewe wanazijua nyota zao kwa na alama zao. Kwa hivyo unaposoma wa alamat wa bin najmi hum yahtadun, na alamat na bin najmi, na kwa nyota, hum wao, yahtadun, wanapata hidayah, wanapata kuongozwa njia. Kwa hivyo mambo matatu haya Mwenyezi Mungu ametufunulia kwamba kwenu nyinyi na kutosheni faida hizi, ama nyingine tena usitazame, kwa sababu mwenyewe anajua Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo katika Qur'ani utaziona aya hizi zimetajwa kwamba ni faida yake. Ama ukisikia watu wa munajimuna hao wanatizama nyota kukwambia rais fulani sio atakufa siku fulani, kama alivyokuwa akisema nani yule bwana yule alikuwa akibashiri mambo ya Star Hussein, ndio nani Star Hussein, nani jina lake? Yahya Hussein, Hussein wa Misri. Yahya Hussein akisema sijui nani nyota gani sijui itatokezea kitu gani. Ya akhi, nyinyi mnajuaje? Mnajuaje ilmu al-ghaib? Alimu al-ghaib yeye peke yake, fala yudhiru ala ghaibi ahada, amdhihirishi aibu ghaibu yake ila yeye mwenyewe tu. Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Sema kul, mwambie la ya'lam, hakuna yeyote anayejua. La ya'lamu man fi samawati, vilivyokuwemo mbinguni, wal ardhi, wala kwenye ardhi, alghaiba, vilivyoghibu na kwao havijui mtu yote illa Allah. Tunaipata aya katika Naml sura ya 65. Wanasema kwamba hizi nyota zina nguvu za zina munasaba wake kwamba zina tasarruf harakati za watu na masiri yao, destiny yao, maelekezo yao. Yani hizi nyota zinaweza kukupa habari nyingi juu ya binadamu na uongo. Kauli maarufu inajulikana, kadhaba almunajimuna walau sadaqu. Almunajimuna wenye kutazama ilmu tanjim, wenye kutazama astrologers wakatazama nyota, alafu akasema nyota hizi wakishatazama nyota alafu wakatafuta baadhi ya maalumati wakasema, wakabashiri mambo ambayo Mwenyezi Mungu hajampa ilmu hii yoyote ila kudanganya watu tu. Kwa hivyo ilmu tanjim ni ilmu ya uongo wanaozua, hata wakisema kweli basi wao katika uongo, kwa sababu ilmu ghaib hakuna anajua ila mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unamwambia mtu huyu anayekwambia akatazama nyota akakupa habari, attala alghaiba, muulize attala alghaiba, umeziona habari za ilmu alghaib? Am ittakhadha inda arrahmani ahda, au umechukua ahdi kwa Mwenyezi Mungu atakupa habari? Aya hiyo sio attala alghaiba am ittakhadha inda arrahmani ahda, kalla. Waongo, waongo, waongo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametujalia hizi nyota kama ni watu wanapata kuona njia, wa binajmi hum yahtadun, sio yahtadun kwamba wakajua masir, maelekezo kuhusu habari za watu na yatakayotokezea, abadan. Na tukisoma katika sura Safat kama anavyosema katika mwanzo mwanzo, inna zayyana as-samaa ad-dunya bizinatin al-kawakib, hakika sisi tumeipamba mbingu ya chini. Samaa dunia, mbingu ya duniani. Duniani bimaana dunia almutadania aladna, maana neno dunu bimaana iko chini kabisa. Mbingu iliyokuwa chini kabisa katika mbingu saba ndio hii samaa dunia. Na sisi dunia yetu ni hayati dunia, dunia yetu ni hayati dunia, dunia yetu ni maisha nini? Sio ya duniani, maisha yalikuwa dunia madogo kabisa ukilinganisha nini maisha ya akhera, maisha ya dunia. Wa inna al-akhirata lahiya al-hayawan, wa inna ad-dara al-akhirah lahiya al-hayawan, sio hayawan mnyama. Na nyumba ya akhera ndio maisha hasa.
Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, mmefadhilisha na kuishughulikia sana maisha ya madogo, maisha ya dunia. Maana hayati dunia, maisha haya madogo ya hapa ulimwengu huu, au ndio sema maisha ya duniani, lakini hasa asili yake nini? Haya maisha yalikuwa madogo. Wal akhiratu khairun wa abqa, na hali maisha ya akhira huko ni ya bora zaidi na yenye kubakia zaidi. Kwa hivyo inna zayyana samaa dunya bizinatin alkawakib, hakika sisi tumeipamba mbingu ya chini kabisa, na hii ndio mbingu yetu tunaiona kwa mapambo ya kawakib, nayo ni nyota. Wa hifdha, na kuhifadhi. Wa hifdha, na kuhifadhi, kuhifadhi nini? Wa hifdha min kulli shaytanin marid, kama utafungua Safat mwanzo, aya za mwanzo Safat hizi. Wa hifdhan min kulli shaytanin marid, na kuhifadhi kutokana na kila shetani mutamarrid, yani aliyekuwa asi, mwenye kuasi akaenda kinyume na maamrisho ya Allah. Marid, mutamarrid. Na hapa Mwenyezi Mungu kasema katika aya hii, la yasma'una ila almalai al'a, la yasma'una, sio la yastami'una, bali la yasma'una, shadda juu ya shadda, hawatopata tena ng'o kusikiliza tena. Zamani kabla kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa mashetani wanapanda wanatega masikio kutokana na malaika almudabbirati al-amra, wenye kudabbir mambo kama unavyosoma wanaziati gharqa wanashitati nashta wasabihati sabha fasabiqati sabqa falmudabbirati amra, wanatekeleza mambo ya binadamu na viumbe vingine, maisha ya binadamu, kufa kwao, riski zao, kila kitu chao. Wanasikiza maneno, halafu wanakwenda kuambia makuhani wale, wanawapa habari, halafu wale wanawabashiria watu, wanatokezea kweli. Si ilmu alghaib, ilmu ambayo iko already kwa malaika na hao wameweza, wanao uwezo wa kuweza kuwafikia na wenye maudhi istiraq as-sam', ya kuiba kusikia, istiraq yani kuiba, maudhi istiraq as-sam', pale pa kufika ukatega sikio ukaiba habari ukakimbia ukaleta duniani. Wao ni viumbe ambao wana khifa katika haraka, wana wepesi na wanaweza kwenda masafa makubwa na kufika mbali. Walipokuja katika aya kwamba nini nani Iblisa ile bila Iblisa aba wastakbar, walikuwa wanakaa sukani ni hii, walikuwa wanakaa juu nani Iblis, wadhkurna lilmalaikati tasjudu li Adam fasajadu illa Iblis, sio walimsujudia isipokuwa Iblis aba wastakbar, sio amekataa. Wadhkurna malaika, ndio inapokuja rajim hiyo moja katika rajim, bi maana nini? Yubad an rahmatillah, moja katika kubaidishwa na rehema Mwenyezi Mungu, kuto kukaa katika maeneo walikuwa wanaokaa malaika juu huko, al-a'la, sehemu za juu huko, sawa. Na kwa hivyo wadhkurna malaika tasjudu li Adama fasajadu illa iblisa kana min aljinn. Usije ukafikiri Iblisa alikuwa min almalaika, min aljinn, kana min aljinn, alikuwa miongoni mwa jini, na kwa hivyo walikuwa wanakaa sehemu za huko, lakini kukataa kumsujudia binadamu kumefanya wabaidishwe na rehema za Mwenyezi Mungu. Na ilipoanza kushuka Qur'ani, Mwenyezi Mungu amejalia Qur'ani hii ipate kuhifadhiwa, na kwa hivyo kuanzia leo hakuna kutega sikio, hakuna kunyemelea nyemelea kutaka kupokea habari za kule. Mwenyezi Mungu ameweka majeshi ya kutosha na kuzuia kabisa mashetani wasiweze kusogelea kabisa huko juu. Sehemu hasa ndo malaika wako busy kweli katika. Kwa hivyo unaposoma aya kama hii, la yasmauna ila almalai al'a, almalai al'a, malaika wa juu, malaika watukufu, viumbe vitukufu, viumbe watukufu au vitukufu, viumbe watukufu. Haya, la yasmauna ila almalai al'a, wasije wakasikia tena kwa hao viumbe wa juu kabisa nao malaika. Na kama atasogea, wayuqdhafuna min kulli janib, na huku yuqdhafuna wanarembewa vimondo na mabomu wanaotumika huko juu, min kulli janib, kila upande. Hivi ndivyo aya inavyosema Sura Safat.
Na ukisoma katika sura Al-Jinn, walishuka majini wakamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasoma katika Qur'ani, wakasema habari mpya zishakuja, mtume mpya kishakuja, tuamini mbio na tukaambia wenzetu, katika sura Ahqaf. Halafu wakaenda kaambia wenzao kuwahimiza nao waamini, hao katika jini walioamini. Wanasema katika sura Al-Jinn, wa anna lamasna samaa, hakika sisi tumekaa tumetizama tukaigusa samaa, yani kusogelea kusikia. Fawajadnaha, tukaiona hii mbingu, muliat, imejazwa harasan, ulinzi shadidan, uliokuwa shadid. Fawajadnaha muliat harasan shadida, kila ukienda ama kweli majeshi yameenea kila pahala, hakupitiki leo. Muliat harasan shadida wa nini? Wa shuhuba. Shihab ni chochote kile chenye kutoa mwangaza kwa ukali kabisa. Kuna baadhi ya nyota zinatoa mwangaza nyuma, cheche na nini mwangaza, Shuba vimondo tunasema, Kwa hivyo au makombora tena mara muliat harasan shadidan wa shuhuba, imejazwa kila aina ya ulinzi, malaika wamejaa kila pahala. Asubuhi wasogee wakatege sikio wakapate habari ya amri wanazopewa malaika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo alafu asema wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'. Hii maq'ida lis-sam', na tulikuwa tukikaa zamani kabla kushuka Qur'ani makao karibu na malaika, tunaweza masafa ya kuweza kusikia yanazungumzwa. Tukipata habari moja tunakwenda kuwapa 9 au 90, tunaongeza yetu ya uongo, kuwadanganya watu na kuwapoteza watu. Au kaweka ahadi kwamba atawapoteza watu, sio? Kwa hivyo wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam' faman yastami' al-ana, baada ya kushuka Qur'ani, faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada, anayekaa akasikiza sasa atapambana na nini? Shihab na shuba nini? Atapambana na vimondo. Rasada manake nini? Rasada manake irsad, manake kuchunguza na kutazama, Ndio maana rasada, Au unaweza kusema ataona vinamvizia, atokeze wapi tumvumishie, au sio? Rasada, irsad, neno la irsad linatumika uchunguzi. Hizi zana zote za kuchunguza mvua na upepo na nini wanaita irsad aljawi. Wana vyombo vinakama kufanyia experiment mvua, upepo, pressure, nini, kila kitu. Irsad aljawi wanaita, meteorological system. Kwa hivyo irsad bi maana nini? Kuchunguza, na kuvizia, Wakati gani inaonyesha mvua, unapima nchi ngapi za mvua imenyesha, upepo, pressure, nini, kila kitu, sio? Kwa hivyo hii inaitwa rasada bi maana nini? Uchunguzi. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba aya hii za sura Al-Jinn kwamba kuanzia kushuka kwa Qur'ani wakitaka kusogea wanavurumishiwa. Aya hizi zote nimesoma kwa nini? Kwa sababu unapokuja kusoma walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha waja'alnaha rujuman lishayatin, tukazijalia kwamba ziwe zina nini, ni kama ni makombora au vimondo, kwa sababu hizi nyota zinapotaka kufa zinatoa cheche kali. Hizi cheche ndio usifikiri ndio nyota yote inapiga. Wengine wafanya maskhara ya kejeli. Hizo nyota zote kubwa wote na umbali wote ulipo na shetani na size gani, hata nyota ile mpige cheche tu zikitoka zinatosha. Hawezi kusema Mwenyezi Mungu aya kama hizi mtu akasema maneno kufanya stizai kabisa. Waja'alnaha rujuman, rujuma rajmu, yani kurusha jambo lolote, kumpiga mtu kwa jiwe inaitwa rajm, sio? Mwanamke akizini, mzinifu anafanya na akiwa ameoa ameolewa anapigwa mawe, rajm inaitwa. Kwa hivyo chochote kurusha rujuman lishayatin. Kwa hivyo rajm hata katika rami pia anatumia nyingine rami kama kupiga bastola, kutoa risasi, rami na rajm, maneno mawili haya. Waja'alnaha rujuma lishayatini, kwa kuwapiga nini? Shetani. Na tukitizama hasa hizi nyota ni kama tulivyosema, ni kama jua, ni kama jua na nyota zinafika, kila kitu kina wakati wake na umri wake. Kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu kinaangamia isipokuwa nini?
Usipokee utukufu wa Mwenyezi Mungu ndio unabakia. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kwa hivyo kila kitu kitateketea, na kwa hivyo kila kiumbe kilichoumbwa ikiwa kina roho au hakina roho, itafika wakati kiumbe kile kita nini? Kitateketea. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Sasa hizi nyota zina umri wake, na inapofika umri wake kwisha, inapatikana kule kuregea kwa zile gesi zilizokuwemo ndani ya nyota hizi. Wanasema stars zinapoanza kuwa exhausted, kuwa taabani, zinamalizika zile nuclear fuel iliyokuwa ndani, especially hydrogen inakuwa ndani yake, zinapokuwa exhausted na zinapungua nguvu, halafu zinaanza kucollapse, zinaanza kutoa mwangaza kwa nguvu na cheche kutoa kwa nguvu, halafu tena inaripuka. Inapofanya explosion, mripuko mkubwa, wanaita supernova hii kwa kizungu supernova. Na halafu tena utaona hapo tena utaona inaanguka, inampiga shetani. Unaona mara ngapi tunaziona nyota zinadondoka zinapiga shetani. Sasa hizi nyota ziko mbali sana, nyingine mara 1000, mara 10,000, mara ngapi uzima kwa ukubwa na kwa umbali. Wanasema nyota iliyokuwa karibu kabisa na solar system yetu na ardhi yetu sisi, iliyokuwa kabisa karibu, ambayo wanaita Proxima. Hii Proxima ndo karibu hapo, iko 4.2 light years. Umbali wa nini? Light years, miaka ya nini? Ya miale ya mwangaza. Mwangaza unakwenda kwa muda wa mwaka mzima. Unajua masafa mangapi mwaka moja? One light year ukitaka kuhesabu kwa kilomita, basi upige kila spidi ya mwangaza, na tushaeleza kabla, kilomita 300,000 kwa sekunde moja. Mwangaza unakwenda kilomita 300,000. Na tumesema kabla kwamba jua liko hapo karibu tu 93 milioni maili. Maili ngapi? 93 milioni, au kwa kilomita 150 milioni kilomita. Na mwangaza unakwenda 300,000 kilomita kila sekunde. Yaani kwa 150 milioni kilomita inahitajia sekunde 500 kufika kwenye jicho letu. Yaani mwangaza uliotoka kwenye jua, wewe huwezi kulitazama jua wala hulioni. Unaona nini? Location iliyokuwa jua inachukua sekunde dakika 8 na sekunde 20. Jua lile mwangaza wake ukifika jichoni, basi ishakwenda masafa dakika 8 sekunde ngapi? Sekunde 20. Kwa hivyo ukipiga mwangaza ikiwa sekunde moja inakwenda kilomita 300,000, dakika moja mara 60, saa moja mara 60 tena. Kwa hivyo mwangaza kwa siku moja unakwenda masafa gani? 300,000 mara 60 mara 60 mara 24. Hebu piga. Halafu je kwa mwaka piga mara 365 na robo siku, utapata karibu 9.44 trillion, sio million, sio billion, trillion kilometers. Kilomita ngapi? 9.44 mara milioni mara milioni mara milioni 09, 9.44 au 944 na 07. Hiyo kilomita ndio masafa yanakwenda kwa one light year, mwaka mmoja. Kwa hivyo miaka 4 na 0.24 mwangaza uende ndio utafikia kwenye nyota iliyokuwa karibu, the nearest star hiyo. Yaani kama mtu anakwenda na gari yake masafa kama ndo barabara na unakwenda, unahitajia muda wetu miaka 50 milioni mpaka ufike kwa spidi ya 100 kilomita kwa saa, Mwaka mangapi? 50 milioni. Hasikwambizo kwa mbali. Subhanallah, ulimwengu mkubwa sana, ulimwengu mkubwa sana. Yaani mtu unaposoma aya kama hizi au Mwenyezi Mungu alipoapa kwa Qur'ani, na nimeeleza haya na kila mara tueleze tujue utukufu wa Qur'ani. Mwenyezi Mungu amesema fala uqsimu bimawaqi'in nujum, na hapa kwa mawaqi sio nujum, kwa sababu jicho lako halioni jua, jicho lako halioni nyota, kile unachokiona ni mwangaza uliokufikia jichoni, lakini ushakwenda sehemu nyingine. Jicho lako kama kweli ina power ya kuweza kuona ghafla pale pale, basi pale pale litapofuka macho. Huzioni nyota, kwa sababu hata mwangaza za nyota za mbali kabisa hata kufika kwenye jicho, zile nyota zishakwenda Masafa ya miaka 20, miaka 1000, miaka 10,000, pengine nyota yule mwangaza unafika, kumbe nyota zishafikia muda wake wa kumalizika na zishatoka, zisharipuka, zishaondoka ulimwenguni, zishatoweka. Kwa hivyo fala uqsimu bimawaqi'in nujum. Na hapa kwa nini locations za nyota? Wa innahu laqasam, ujue kwamba hichi ni kiapo. Lau taalamuna, kama mnajua utukufu wa kiapo hichi, lakini hamjui. Lau taalamuna, Mwenyezi Mungu anasema fanyeni mtakavyo, elimu yenu yote binadamu hamwezi kufikia elimu hiyo. Wa innahu laqasamun lau taalamuna adhim, ni kiapo adhim kikubwa sana. Innahu lish limadha ya Rab, kwa kiapo chote hichi kikubwa kama hivyo, kwa sababu ujue utukufu wa Qur'ani. Innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun, kitabu kilichokirimiwa na kuheshimiwa, katika kimehifadhiwa katika maandishi yaliyofichika kabisa. La yamassuhu, hayagusi kabisa hayo ila nani? Almutahharun, sio almutahirin, wanaojitahara wenyewe, waliotakaswa min qibali llah fi almalai al'a, katika viumbe watukufu kwa juu, ila almutahharun. Basi ana hapa Mwenyezi Mungu asema hii tanzilu min rabbil alamin, na leo watu wanafanya maskhara Qur'ani. Kwa hivyo jamani, aya hii walaqad zayyana samaa dunya bimasabiha, sijataka nipite hivi hivi leo. Hizo zinakuja aya zitakwenda mbio mbio, wacha leo siku nzima tupate kidogo tuone adhamatullah, utukufu wa Allah alivyokuwa anatuchallenge kwamba hamtoona makosa, la fi tofauti, na utarudi nini khasian wa huwa hasir, na atarudi amehizika, amedhalilika, mnyonge, amechoka, kahangaika mpaka akachoka, hajapata kuona makosa yoyote kabisa. Leo ingekuwa makosa, leo ulimwengu wote ungelipiga piga. Jambo dogo tu tumethibitisha hizi waljibala arsaha likai la antamida bihim, sio nasema nini, ili zisiyumbe yumbe zikakugongeni. Hebu niambie, mtu aje karne ya 15 kama anamsingizia Muhammad ndio alisema maneno haya, kabla karne ya 15 ajue kwamba majabali haya na milima yaliyokuwepo ni kwa ajili ya kuthibitisha ardhi. Hebu niambie, inaweza kwa kweli mtu anajua elimu hiyo kabla miaka yote hiyo? Nini faida ya majabali na milima kuwemo katika ardhi? Kuthibitisha, sio? Waljibala arsaha, sio? Naam, subhanallah. Maneno makubwa sana jamani, maneno makubwa sana. Walaqad zayyana samaa dunya bimasabih waja'alnaha rujuman lishayatin. Kwa hiyo mambo mawili yametajwa hapa na aya nyingine maalamat wa binajmi hum yahtadun, alhidayah, kupata hidayah, kujua masafa, kujua njia, kujua nini kwa nyota haya katika aya nyingine. Kwa hivyo haya mambo matatu sasa yametajwa katika aya kuhusu habari ya nyota na faida zake anazopata kufaidika binadamu kwa kutumia nyota. Walaqad zayyana samaa dunya bimasabiha waja'alnaha rujuman lishayatin wa a'tadna, tumeandalia, lahum, nani hao? Wa'atadna lahum adhab as-sa'ir. Walaqad zayyana samaa dunya bimasabiha, ikiwa tumemwekea, ikiwa hapo waja'alnaha rujuman lishayatin wa a'tadna lahum, dhamir lahum yarja ila min? Ila shayatin, ilikuwa aqrab kitu kilichotajwa ni shayatin. Kwa hivyo na tumeandalia au mashaitani adhab as-sa'ir. Ikiwa inakusudiwa wale wanaotaka kutafuta tafuta makosa na kutaka kusema kwa stihizai, nyota zinapiga mashetani au mashetani nani kaona nani wako wanaosema hivyo, basi wa'tadna lahum adhab as-sa'ir pia kwa kila anayetaka kupinga maneno haya yali yake. Wa'tadna lahum adhab as-sa'ir, na tumeandalia adhabu ya moto. Wa idha al-jahim nini su'irat, sio na jahim, moto wa jahim unapokokwa uzuri, moto ukakolea kwa nguvu. Tasir manake kuongeza moto na kuchochea na kutia kuni zaidi. Hiyo adhabu sairi ni manake adhabu inaowaka kwa nguvu sana, moto unaowaka kwa nguvu sana. Hivi ndivyo aya inavyosema. Walladhina kafaru birabbihim adhabu jahannama wa bi'sal masir. Inshallah aya kesho hii aya 6 tutasoma biidhnillah. Walilladhina kafaru birabbihim, Wale ambao waliokufuru Mola wao, waliomkataa wakakanusha, waliomkufuru Mola wao, basi adhabu jahannam inasubiri adhabu jahannam. Wa bi'sa almasir, na marejeo maovu yaliyoje yanaongojea hao. Hadha wallahu alam. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.